Ni matumaini yangu saa saba zako zinakuendea vema. Ujambo na karibu kwenye habari za michezo, ewe mtazamaji wangu. Nikupe uhamisho wa wachezaji kutoka nyanjani mbalimbali. Nianze na aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Chelsea na mshindi wa Ballon d'Or Ruud Gullit ambaye ameeleza kuwa amewachana na kutazama mpira wa kabumbu kwa kuwa umepoteza ladha yake. Ameeleza kuwa ongezefu wa wachezaji kuforce mipira mifu almaarufu set pieces, huku akirejelea mechi ya Arsenal na Chelsea wikendi. Ameongeza na swali kuwa wachezaji waliokuwa na kanzu na skills wameenda wapi? Kwingineko kule Hispania ni kwamba mlinzi wa Barcelona Alejandro Balde atakuwa nje kwa angalau mwezi mmoja baada ya kuumia goti lake huku akiitumikia timu ya Catalans dhidi ya Atletico Madrid. FIFA imeeleza kuwa imeanza kukagua uga wa Camp Nou ili kuangalia uwezekano wa uga huo kuandaa kombe la dunia mnamo mwezi wa 2030. Kocha wa Brighton anasema kuwa Arsenal wakibeba ligi hawatajua ni vipi walibeba ligi hiyo, huku akiongezea wanacheza na kufanya kila jitihada na chochote wakiwezacho ili kuibuka washindi. Kiungo wa Man United Bruno Fernandes ametoa assist 14 huku hakuna mchezaji mwingine yeyote kwenye historia ya ligi hiyo aliyeweza kutoa zaidi ya assist 15 ambayo imeshikiliwa na kiungo wa zamani David Beckham. Man United ni hiyo hiyo inataka kumuongezea kiungo wao Bruno Fernandes mkataba, ambapo inaelezewa kuwa watakuwa wakimlipa takriban 400,000 kwa wiki, ila Bruno Fernandes kusalia kwa klabu hilo kutalingania na uwezekano wa Man United kuingia kwenye klabu bingwa Ulaya kwa maana ya Champions League. Hispania ni kuwa mshambuliaji wa kimataifa wa Ufaransa na Real Madrid Kylian Mbappe, taarifa zinasema kuwa amekuwa akisumbuliwa na uchungu wa goti la kushoto kwa takriban miezi mitatu. Taarifa zinaongezea kuwa Mbappe aliguzwa goti hilo mnamo Disemba huku akitumikia klabu hiyo ya Real Madrid dhidi ya Celta Vigo. Kiungo wa Liverpool Mac Allister ameeleza kuwa kwenye uwezekano wa mshindi wa kombe la dunia mwakani kuwa Hispania wapo juu ya Argentina kwa uwezekano. Mchezaji wa zamani Emmanuel Petit anafikiria kuwa watu wengi mchezaji wa zamani wa Arsenal Emmanuel Petit amesema kuwa anafikiria watu wengi sana wanatamani timu hiyo ya London kwa maana ya Gunners kufeli. Kutoka viwanjani ni hayo tu kwa sasa. Jina langu ni mie Kelfa Rodri.